بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wanafunzi wanaosoma somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na wakaribishe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Tauhid, tukiwa tunaangazia juu ya fani ya Tauhid, tukiwa katika kidato cha nne, tukiangalia mada mbalimbali za kidato cha nne. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia juu ya maana ya kuamini siku ya mwisho katika maisha ya kila siku. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Tunapozungumzia juu ya maana ya kuamini siku ya mwisho katika maisha ya kila siku, maana yake ni kwamba imani lazima iandamane na vitendo. Na ndiyo haya tuliyozungumzia tangu mwanzo kwamba imani ya kweli si imani mpaka idhihirike katika vitendo. Kwa hiyo tukasema pia siku ya mwisho ni miongoni mwa imani ambazo zina mvuto mkubwa kwa mwenye kuamini Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kumwamini siku ya mwisho daima hufanya yafuatayo. Jambo la kwanza na la msingi kabisa ni kwamba huogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu huyu utamuona ni mwenye pesi wa kutubia kila anapoteleza. Haya yamebainishwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya ya 133 na sura ya 4 aya ya 17. Unapokuwa unaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu kila wakati, ile kitendo cha kuogopa kitakufanya ufanye matendo mazuri, na kama ukiteleza haraka utatubia, na ukitubia maana yake Mwenyezi Mungu amesema yeye ni mwenye kusamehe, yeye ni mwenye kusamehe kila jambo. Jambo la pili ambalo muumini wa siku ya mwisho tutaliona katika matendo yake ya kila siku, hutubia kabla dalili ya wazi wazi za kifo hazijamfikia. Mtu ambaye anaamini siku ya mwisho mara nyingi utamkuta anatubia kabla ya dalili, yani hayuko katika sakaratul maut, kiasi ambacho hizo hoja za kwamba sasa anakaribia kufa hazijamfikia. Wakati huo utamkuta mtu huyo anafuata toba, kwa sababu anajua endapo itakuwa hatua za sakaratul mauti, hatua dalili za wazi za kifo zimemfikia, toba yake haitakubaliwa. Haya tumebainishiwa katika Qurani sura 66 aya ya 8 na sura 73 aya ya 16. Hebu tazama kwa mfano Nuhu, no, sio Nuhu, huyu Firauni alipokuwa anavuka katika bahari akimfuatilia Nabii Musa alayhi salam na Mayahudi. Alipofika katikati ya bahari, bahari imejirudia, alipokuwa anaona pana njia, hapana njia tena, ni maji. Akasema, leo nimegundua kwamba kweli Mungu wangu ni Mungu wa Musa. Akasema alan, akaambiwa alan, yani leo ndio unaliona hilo, kwa sababu hii umechelewa, ulipewa muda hukuutumia, tutakufisha na tutakufanya kwamba ni dalili kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo toba yake Firauni haikukubaliwa kwa sababu aliomba wakati wa sakaratul maut. Kwa hiyo hili na sisi tunaambiwa tujitahidi kuomba kabla. Kwa hiyo mtu ambaye anaamini siku ya mwisho na kwa kuwa hajui itakuwa lini, basi hujitahidi kutubia kabla hata dalili za wazi za kifo hazijamfikia. Pia jambo jingine, muumini wa siku ya mwisho Katika maisha yake ya kila siku utamuona anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe wale watakaohudhurishwa mbele yake toba ya kweli. Kwa hiyo na yeye hujitahidi kuomba toba ya kweli ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasamehe. Haya tumeelezwa sehemu mbalimbali katika Qur'ani. Kwa mfano katika sura ya 25 aya 70 hadi 71 na sura ya 16 aya 11 aya 119 na sura ya 6 aya 54 na sura ya 39 aya 53, kwamba mtu anapokosea, kwa kuwa anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe haraka, huleta toba ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utamkuta kama amefanya kosa kwa ujinga, anatubia haraka haraka. Utamkuta anajuta moyoni mwake kama ilivyoelezwa katika sura ya 7:23, moyo wake unaumia kwa nini amemkosea Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile anaazimia moyoni kuacha maovu iwapo makosa yake yanahusiana na kudhulumu haki za watu, kuwataka radhi wale aliowakosea na kurejesha haki zao. Lakini vile vile mtu ambaye ni muumini wa siku ya mwisho, pamoja na kwamba anajua kwamba Allah husamehe, lakini humwamini Allah ipasavyo na kuzidisha kutenda matendo mema kwa kuwa hurumia wengine na kutoa sadaka ya hali na mali. Mwenyezi Mungu amelieleza hilo katika sura 61 aya ya 10 hadi 13 kwamba muumini wa kweli wa siku ya mwisho kwa hakika unamuona wazi anazidisha kutenda mema kwa ajili ya kuogopa hayo. Hebu angalia anavyoeleza Mwenyezi Mungu katika sura ya 76 anaposema kuna watu ambao wanawalisha maskini na wafungwa, wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, sisi tunafanya yote haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunamwogopa Mola wetu, yauman, katika siku ambayo, na kuendelea mwisho haya, kwamba watu hawa wanafanya yote haya si kwa sababu nyingine yoyote ile, lakini kwa sababu mbele yao wanamuona Mwenyezi Mungu, mbele yao wanaona siku ya Kiyama, mbele yao wanaona watu walivyochoka kama ilivyoelekezwa tangu mwanzo. Kwa hiyo unakuta siku ya Kiyama kwa wao ndiyo inawahofisha sana kila wakati, kwa kuwa hawajui watakufa lini, wanaona watakufa kesho. Kwa hiyo wanajiandaa. Kwa hiyo kuamini siku ya mwisho maana yake ni kujitahidi kufanya maandalizi yote ufike kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa maisha yako yako salama. Utajitahidi usidhulumu watu kwa kuwa unajua siku moja utaulizwa juu ya haki zao. Utajitahidi kufanya ya kumtii Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua utakapomwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Unajitahidi kufanya mambo mema kwa sababu unajua kwamba malaika ambao wameshuhudia yale unayofanya ndio watakaosaidia kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu pale watakapokupewa idhini. Utajitahidi kufungamana na mafundisho ya mitume kwa sababu unajua kwamba miongoni mwa watu ambao watapewa fursa ya kuomba siku ya Kiyama ni wale ambao wamefuata mitume kadiri ya uwezo wao, wamejitahidi kufuatilia mafundisho ya mitume kwa sababu hiyo. Na vile vile utawaona ni wenye kuwatazama kwa upole watoto kwa sababu wanajua kwamba hawa ni wakosaji, hawa sio wakosaji, hawana tatizo lolote na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaweza wakapewa fursa ya kuweza kukuombea siku ya Kiyama. Watajitahidi kushikamana na swala kwa sababu wanajua kwamba swala nayo itakuja kuwaombea shufaa siku hiyo. Watajitahidi kuisoma Qur'ani, kuielewa na kuitekeleza kwa sababu nao Qur'ani hiyo itakuja kuwa shuhuda kwamba ni mja wako huyu Mola wetu alitusoma akajua na akafuatilia katika yale ambayo umemwagiza afanye. Kwa hiyo haya yote yanaonesha umuhimu wa kuamini siku ya mwisho, na vile vile inatupa picha ya kwamba siku ya mwisho, kuamini siku ya mwisho katika maisha ya kila siku yana athari kubwa sana kwa yule mtu ambaye anaitekeleza vizuri imani hii. Niseme tu kwamba hapa tumekamilisha nguzo ya tano ya imani ya Uislamu ambayo ni kuamini siku ya mwisho, na katika kipindi chetu kijacho tutaangazia juu ya nguzo ya sita ya imani ambayo ni kuamini kadari. Hadi kipindi hicho kijacho, niwatakieni ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.